Kwa jina naitwa Maliki S. Marupu wa Marupu. Nilikuwa mgombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mwaka uchaguzi 2015, nikifahamika kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kutokana na sakata linaloendelea, mimi ninayo mambo ya kushauri. Jambo la kwanza ambalo naweza kushauri ni kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi wastaafu na walioko madarakani wanapaswa kuwa makini katika matumizi ya nyaraka za chama. Tumeona ile waraka wa Mzee Kinana na pamoja na Mzee Makamba. Waraka ule ulikuwa umebeba nembo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa taratibu za kiutendaji, hauwezi ukawa mtendaji mstaafu alafu ukatumia nembo ya taasisi wakati wewe sio mwajibikaji tena katika taasisi husika. Kama uliwahi kuwa katibu mkuu, uliwahi kuwa DC ukastaafu, huwezi ukaandika barua ukatumia nembo ya bibi na bwana. Kwa hiyo nembo ya jembe na nyundo inatumika kwa watu ambao bado wako madarakani na waendelea kuitumikia taasisi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimeona makosa kiufundi, moja ya kosa kiufundi ambalo nimeliona katika sakata linaloendelea ni kuhusiana na kuwepo kwa makosa kiufundi ya matumizi yasiyokuwa sahihi ya nembo ya Chama cha Mapinduzi ya jembe na nyundo. Lakini jambo lingine ambalo nimeliona, kuna baadhi ya watu ambao wanachama wa Chama cha Mapinduzi walikuwa bado hawajawa na ithibati na dhamira yao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hizi clip zilizovuja zimetusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kujua nini watu wanakiwaza baada ya mchakato mzima wa urais na baada ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuingia madarakani. Tumeweza kupata picha kamili. Kwa hiyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanayo nafasi nzuri na madhubuti ya kufanya maamuzi sahihi ya kumuunga mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli rais anafanya kazi kubwa sana, anafanya kazi nzuri sana ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiwango cha juu. Wakati nagombea urais nilikuwa na mashaka na baadhi ya wagombea. Nilikuwa naamini kabisa kwamba hakuna mtu mwingine aliyekuwa na sifa ya kufanya vizuri zaidi yangu mimi. Lakini alivyopendekezwa Dr. Magufuli nikawa na doubt kidogo, je, Magufuli yule aliyekuwa waziri ndio atakuja kuwa rais? Je, performance yake katika nafasi ya uwaziri na urais itakuwaje? Maana rekodi zinaonesha watu wengi wanapoperform vizuri kwenye nafasi ya uwaziri, wanapopewa majukumu ya urais wanaperform vibaya, ama uwaziri mkuu wanaperform vibaya. Lakini kitu cha ajabu kabisa ambacho nimekiona, nimeona Dr. Magufuli performance yake ya urais imekuwa kubwa zaidi kuliko ile performance aliyokuwa nayo wakati akiwa waziri wa ujenzi. Alifanya vizuri sana, lakini kwenye urais ameperform vizuri sana. Lakini Dr. Magufuli amekuwa ni rais wa pekee ambaye anaweza kuiongoza nchi kwa kipindi cha miaka 4, na ndani ya 4 anafanya reformations ya nchi, na ndani ya miaka 4 nchi ina take off kwa ajili ya level of development. Kwa kweli ni mtu ambaye anatakiwa atiwe moyo, apewe nguvu, atiwe morali ya kuendelea kufanya kazi na kuendelea kulitumikia taifa. Hizi changamoto zingine za hawa watu ambao wasaka urais, wanaotaka urais, tena urais hawausaki kwa nia njema, kwa nia ya kuistizai Chama cha Mapinduzi, ni kuwapuuza kwa kiwango cha juu kabisa. Na niwaambie wana CCM, niwaambie viongozi wa chama, wamezungumza watu maneno mazuri sana. Dr. Bashiru kazungumza maneno mazuri sana, na viongozi wengine wote waliotoa matamko wametoa matamko mazuri sana ambayo yanaonesha uimara, ukomavu na kuwa pamoja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaambie matamko haya sasa, nione kwamba tufikie mahali tuseme sasa basi tuendelee kulitumikia taifa, tuendelee kuchapa kazi, kila mwana CCM aendelee kuchapa kazi, kiongozi wa chama na serikali wote kwa umoja wetu tukachape kazi. Hawa ni watu wa kuwapuuza. Na mimi namsifu sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika hotuba yake aliyoitoa wakati anawaapisha mawaziri Bashe pamoja na Simbachawene. Watu wengi walitarajia kuwa angejibu mapigo, lakini ametoa hotuba ambayo kwa kweli ilikuwa ni very sensitive hotuba ambayo haikujikita katika kujibu mapigo ya mtu yeyote. Ameonyesha ukomavu wa urais kwa kiwango cha juu, ameonyesha uvumilivu wa kiwango cha juu kwa kila hali na kwa kila namna, kwa mazingira yalivyo. Lazima tumuunge mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Na mimi niseme tu kabisa kwamba huyu ni rais wa kuigwa na ni rais wa mfano. Kwa kiasi kikubwa kiongozi yoyote anapokuwa akiongoza, unaweza ukaongoza watu kwa miaka 30, Lakini unaweza ukafanya kosa moja likakusababisha ukatoka madarakani na heshima yako ikapotea yote. Ndio maana nasema kiongozi unatakiwa uwe na uteuzi mzuri wa maneno na unatakiwa utumie hekima na busara katika kuongoza watu unapokuwa ndani ya taasisi ama nje ya taasisi. Ndio maana Mwenyezi Mungu alimwambia Suleimani, nikupe kitu kipi ambacho kitakufanya uwe mtimilifu katika maisha yako baada ya kukupa uwezo wa kuongea na vitu vyote, viumbe vyote vilivyopo duniani. Suleimani akamwambia Mwenyezi Mungu, nipe hekima na busara ya kuongoza watu wangu. Kwa hiyo kiongozi unatakiwa uwe na hekima na busara ya kuongoza watu wako ukiwa ndani ya taasisi na nje ya taasisi. Unapokiuka au ukakengeuka au ukafanya jambo ambalo linaonekana kwa mujibu wa katiba ni shambulio la kushusha thamani na utu wa mtu, basi utakabiliana na mapigo matakatifu kama ambavyo unavyoyaona yanavyoendelea ndani ya nchi sasa. Katika mazungumzo yaliyofanywa na viongozi wastaafu wa chama, ni mazungumzo yaliyomkusudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hakuna mtu yote aliyempokea Rais wa Museveni zaidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni shambulio kupitia ushahidi wa kimazingira unaashiria kwa asilimia 100 kwamba ulikusudia kufanya shambulio kwa mwenyekiti wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hali ambayo imepelekea viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wadau na walioguswa na maendeleo kuamua kujibu mapigo, kuweka mambo, kuweka takwimu vizuri. Lakini jambo lingine ni kwamba waraka umeandikwa kwa Chama cha Mapinduzi, hali ya kuwa Msiba sio mtumishi wa Chama cha Mapinduzi, na wakataka Chama cha Mapinduzi kiweze kutoa kumwajibisha Msiba, wakati Msiba sio mwajiriwa na sio mtumishi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni waraka uliotoa shuruti kwa mtu asiyokuwa sahihi. Lakini pia wale ni viongozi wastaafu, kama wana jambo lao walikuwa wana haja ya kwenda kumuona katibu wa Chama cha Mapinduzi kuweza kuzungumza naye. Ni kwa mfano, labda nikupe mfano tu. Hata mimi pia ninayo mambo ambayo nataka kuongea na Mheshimiwa Rais. Ninazo ajenda 7 za msingi za kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maeneo ambayo mimi naona serikali inapoteza mapato na inapata hasara kwa kiwango cha juu sana. Lakini mambo hayo ni confidential. Siwezi kuita vyombo vya habari nianze kusema serikali ya Magufuli haijafanya hiki, hakuna kitu hiki. Hapana, kuna mambo mengine kulingana na status ya mtu unaona kabisa kwamba haya mambo ni directive, unatakiwa uyapeleke katika sehemu husika kwa mtu husika ili aweze kuyafanyia kazi. Kuna mambo 7 very critical ambayo mimi mwenyewe siwezi kuita vyombo vya habari nikayasema ndani ya vyombo vya habari. Ninahitaji kuonana na rais mwenyewe, na nimeanza mchakato wa kufanya utaratibu wa kuonana na rais mwenyewe ili nikazungumze naye mwenyewe kwamba Mheshimiwa President, kuna jambo 1, 2, 3, 4 ambalo litasaidia kwa kiasi kikubwa kupata mapato makubwa katika nchi yetu na kuhakikisha kwamba serikali inaweza kuinuka katika sekta ya uchumi.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.